NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tumekuja hapa kwa ajili kwanza kukagua kiwanda chetu hichi cha Twiga Cement ambacho kinajihusisha na masuala ya utengenezaji wa simenti, na tunajua ni kiwanda kikongwe hapa nchini kwetu. Tumekuja kwa sababu kuna wakati mwingine viwanda hivi wakati mwingine vinafanya uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo jambo la kwanza tumekuja kujiridhisha swala la mazingira katika kiwanda hichi. Binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana na mazingira, nimefurahi sana na utekelezaji wa maelekezo mbalimbali ambao mwisho wa siku leo nimejionea wenyewe kwamba ajenda ya mazingira hapa inaenda vizuri. Lakini jambo la pili, kiwanda hichi ni kiwanda ambacho cha mfano vile vile kumekuja kukitembelea kwa sababu katika viwanda vya simenti kiwanda hichi kinatumia gesi asilia inayotoka nchini mwetu. Kwa hiyo katika viwanda ambavyo vinapunguza swala zima la kupeleka hewa ya ukaa katika dunia, hichi kiwanda kinafanya kazi kubwa sana ya zoezi hilo kwa sababu hakitumii makaa ya mawe. Kwa hiyo niwatake hata wale viwanda vingine hasa vya simenti waige mfano huu wa kiwanda hichi cha Twiga Cement ambao kiko hapa. Lakini jambo la tatu, kiwanda hichi tumekuja kukagua mfumo wao ambao sasa wanatengeneza mtambo maalum ambao tunatarajia Mungu akijalia mwezi wa Oktoba mwaka huu kiwanda hichi mfumo utakuwa umekamilika wa kuhakikisha wanachukua taka mbalimbali kuzifanya kuwa nishati. Kama mnavyofahamu wakazi wa Dar es Salaam, miongoni mwa eneo lenye changamoto kubwa ni dampo letu la Kinyamwezi. Kwa hiyo kiwanda hichi kitakuwa kinachukua takataka mbalimbali zinazozalishwa na manispaa zetu kwa ajili ya kubadilishwa hapa kuwa nishati. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambao kiwanda hichi nacho imekuwa ni jambo lingine hili la mfano wanaolifanya. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana, matakataka mbalimbali, mapumba ya mpunga, maganda ya korosho, vifuu vya nazi na takataka zingine zenye mfumo wa kiplastiki plastiki ambazo zitakuweza kutupa katika dampo letu, sasa zinaweza kuja na hapa mnaona huu mtambo huu tayari uko karibuni 70%. Hili ni jambo la mfano, ni jambo kubwa ambamo naamini kwamba maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika upande wa viwanda, lakini upande wa mazingira, niseme wazi kwamba hapa kama waziri nimefurahi sana. Lakini kubwa la tatu, mnafahamu kwamba tuna kampeni yetu ya kutokomeza hii kabisa mifuko ya plastiki. Na kama mnavyokumbuka kwamba kazi iliyofanywa na baraza letu la mazingira NEMC na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, juzi juzi tuliweza kukamata takriban tani 41. Tani zile maelekezo yetu ni kwamba ziteketezwe na mifuko yote ikateketezwe. Tushukuru tena katika upande wa mazingira, kiwanda hichi kimejitolea vile vile kuhakikisha hiyo mifuko yote ambayo imekamatwa ama imebainika itakuja kuteketezwa katika kiwanda hichi. Kwa hiyo jambo hili ni washukuru sana watu wa kiwanda cha Twiga Cement kwa kuhakikisha kwamba wanatekeleza maelekezo ya serikali, lakini wanashirikiana na serikali katika upande wa utunzaji wa mazingira. Lakini sio hivyo, kiwanda hichi vile vile jambo lingine kubwa wanalofanya ni swala zima la miti. Wana kitali chao kikubwa sana cha upandaji wa miti ambao hili ni jambo la faraja. Kwa hiyo licha ya kuhakikisha wanatunza mazingira katika maeneo hayo, vile vile wanazalisha kitalu kikubwa sana sana cha miti ambayo yote ni ajenda ya mazingira. Nimefarijika na nimeridhika sana kwa mwenendo wa kimazingira katika kiwanda hichi, na niwatake wenye viwanda vingine waige mfano mzuri wa kiwanda hichi cha Twiga Cement kama wanavyofanya. Na ndio maana siku sita nimeelekeza baraza langu la mazingira NEMC waniandalie tuzo maalum, nataka niwape wenye kiwanda hichi kwa sababu wameiheshimisha serikali katika utunzaji wa mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.